Aya hii utaona imewekwa katikati ya aya za somo kwa sababu baada hapo zinaendelea, uhilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum. Hapa tulikuwa tunaambiwa kwamba hii saum siri yake imejengeka katika maombi, katika dua. Lazima tumuombe sana dua Mungu, lakini tunamuombaje Mungu? Hapo ndio ile falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yurshaduna. Mimi kidogo labda niashirie hapa, falyastajibu li, falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yurshidun. Zote zinafanya kazi ala yarshudun. Sasa tunaweza tukamuomba sana Mungu na asitujibu. Ili Mungu atujibu, tuyashike haya maneno ya Sheikh Msafiri hapa aliyosema sasa hivi, na imetafsiriwa vizuri na Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Sura Hudi aya ya 61. Sura Hudi aya ya 61. Ili Mungu atujibu tufanyeje? Habari hizi zilikuwa zikielezea Nabiullahi Saleh alipotumwa kwa watu wake, akiwaeleza, enyi watu wangu, mwabuduni Mwenyezi Mungu, hamna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Yeye ndio ambaye alikuumbeni na kukuwekeni katika ardhi hiyo. Akasema fastaghfiruhu, fastaghfiruhu, mumuombe nini? Msama, leteni istighfari. Thumma tubu ilaihi, kisha mtubie kwake. Inna rabbi qaribun mujib, inna rabbi qarib mujib. Utaona wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'in idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ni kwamba ili dua zetu zijibiwe, kwanza tudumu na istighfari na tauba, ndiyo dawa ya kukubaliwa dua kwa mujibu na maelekezo ya Qur'ani tukufu. Kwa hiyo tusiwi mbali na istighfar. Fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib. Tutapodumu na istighfari na tauba, hakika tuna asilimia zote kama tulivyoelezwa na shekhe wetu, Mwenyezi Mungu atatujibia dua zetu na mambo yetu yatafanikiwa. Kwa hiyo mimi nasisitizia hapo kwamba Waislamu, unaweza ukaomba sana dua lakini ukawa haujibiwi, kumbe haukuanza na istighfari na kujuta kwanza. Ili ujibiwe dua, leta kwanza istighfari, juta, alafu muombe Mungu. Tatizo letu sisi tunaanza kumuomba Mungu bila kuleta istighfari. Hilo ni tatizo. Leta istighfari kwanza, ujute, alafu uombe. Mungu mwenyewe hapo ameahidi aya ya 61 katika sura Hudi kwamba inna rabbi qaribun mujib. Hapo sasa Mungu yuko karibu yenu kuwaitikieni dua, sharti uanze na istighfar na tauba. Sasa tukishaleta istighfari na tauba tunapata nini? Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo hiyo Hudi 3 anatuelezea zile faida alizoziashiria hapa Sheikh Msafiri, akituhimiza wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana ila ajalin musamma wa yu'ti kulla dhi fadlin fadlahu.
Hii ni faida za istighfar, kwamba jamani, leteni istighfari na mtubie kwake, Mungu atakustarehesheni. Ukitaka starehe ukimbilie kwenye nini? Kwenye istighfar. Sheikh ameashiria hapa katika maelezo yake, katika aya alizoziashiria hapa, kila aina ya dhiki ulionayo ukileta istighfari utapata njia, sivyo? Yani kama kwamba Mungu alikuwa anatuambia pale kwamba waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kwamba sasa mmoja katika takwa ni kudumu na nini? Na istighfari. Mungu akupe matokeo na njia kwa njia sahali na wepesi bila wewe mwenyewe kutarajia kama ungefika kule. Ndio yumatti'ukum mata'an hasana. Mwenyezi Mungu akupeni kila mmoja kwa starehe na hitajio lake analolihitajia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe na istighfari na tuwe ni watu wa kudumu na jambo hilo. Wayuti kulla dhi fadli fadlahu, na kila mmoja atapata nafasi yake anayoitaka kwa ukubwa na wingi wa istighfari zake. Mwenyezi Mungu tunamuomba, kama unataka ubora, unataka utukufu, usiutafute kwa mtu, rudi kwenye istighfari tu huku. Istighfari itakuwa ni sababu ya kukupa mahitaji unayoyataka. Rudi kwa Allah tu, lete istighfari, lete tauba, omba dua zako, Mungu atakujibia. Jambo lingine tunalolipata katika faida ya istighfar ni kukutoa katika unyonge wa hali ya kiafya, kukupa uzima na siha. Istighfari ina siri ya kukurudisha kuwa na nguvu. Ukijiona unakuwa dhaifu dhaifu, unapoteza vitu mwilini, siri ya kudumu na istighfar, uamke na nishat na hali nzuri, uwe ni mtu ambaye una nguvu, dumu na istighfar. Haya maelekezo ya Mungu. Istighfari hujalia nguvu katika mwili wa mwanadamu, nguvu iwe maanawia au hisia, zote zinapatikana katika kudumu na istighfar. Katika Suratu Hud 52, Suratu Hud 52 inatuelezea istighfari ina siri ya kuzidisha nguvu katika mwili wa mwanadamu. Wote ukijiona unachoka choka, umekuwa mvivu mvivu, leta istighfari, ina siri ya kukupa nguvu ndani ya mwili wako. 52 Suratu Hud. Wa ya qaumi, enyi watu wangu, astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, enyi watu wangu muombeni msamaha Mola wenu na mtubie kwake. Yursili samaa alaykum midrara, Sheikh ameshaelezea hiyo, mimi nairuka. Wayazidukum quwwatan ila quwwatikum, Mungu atakuzidishieni katika nguvu mlizonazo, atakupeni ziada. Hii ni Qurani wazi kabisa, miongoni mwa zile siri za istighfar. Wayazidukum quwwatan ila quwwatikum, iwe nguvu ya kifedha, iwe nguvu ya kiafya kimwili. Ukiona una matatizo ya kupoteza nguvu mwilini, dumu na istighfar. Haya ni maelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana anatuhimiza tudumu na istighfar. Hizi ni faida zinazopatikana ndani ya Qur'ani. Ukitaka kuwa na nguvu sana, fanya sana istighfari. Ina siri ya kukupa afya. Kama we ni mgonjwa, umepoteza afya katika mwili wako, leta istighfari, Mwenyezi Mungu atakurudishia afya na nguvu iliyopotea ndani ya mwili wako. Hii ni Qur'ani, Suratu Hud aya 52. Tumeona kwanza istighfari ina siri ya kujibiwa dua katika 61 Suratu Hud, lakini tumepata faida kumbe istighfari pia Mwenyezi Mungu atatustarehesha hapa hapa duniani na akhera kwa mahitajio tunayoyahitajia, lakini kwa kudumu na istighfari kama alivyoelezea shekhe.
Katika darsa iliyotangulia. Lakini pia tumeona istighfari bwana, Mungu kule kwenye suratu Nuhu yursilu samaa alaikum midrara, huku kaongeza wayazidikum quwwatakum ila atakuongezeeni nguvu juu ya nguvu mlizonazo. Kwa sisi utaona hata huenda tumepoteza mwelekeo kwa sababu wengi sio watu wa tarika. Unajua kukosekana tarika na kuto kupewa umuhimu watu wa tarika na kuzishika tarika, tumepoteza mwelekeo. Lakini ukisoma tarehe ya Kiislamu, Uislamu umepata nguvu, wameimarisha Uislamu ni watu wa tarika, kwa sababu watu walidumu na adhkar, watu walidumu na dhikr. Sisi tumekuwa ni watu ni mashehe wajanja wajanja tu, kwamba hatueleweki, si watu wa dhikri, si watu wa tawasil, na huenda tukazipiga vita kabisa na tukawapiga vita kabisa na watu wenye kudumu na masala kama hayo. Lakini kihakika hii ni Qur'ani inaelezea wazi kwamba zile nguvu zenu mlizopoteza zitarudi nyele. Dumuni tuna istighfar, dumuni tuna istighfar, Mungu atakupeni mnayoyahitajia. Kwa sababu yupo shekhe hapa, shekhe wetu wa kata mjini, nimalizie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wasari'u katika suratu Imran 133, wasari'u ila maghfirati min rabbikum. Katika mambo ambayo Mungu amesema tusiyaendee polepole, tuyafanyizie haraka. Amesema tufanyizie haraka nini? Istighfar. Kwa nini tufanyizie haraka? Kwa sababu tumeona faida. Kama mali utapata, watoto utapata, sijui nini utapata, sijui kila kitu utapata. Ndio mwa wasari'u, fanyizeni haraka ila maghfirati min rabbikum, katika kuyaendea mambo yatakupeni msamaha wa Mola wenu, kudumu na istighfar. Hata tuna sura ambayo ukiitizama Mtume alifanyia tawil kabisa ya kwamba kuzipata zile tasbihi, subhana rabbil ala bihamdi, subhana rabbil azim wa bihamdi, zile zimepatikana, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba, na zikachukuliwa Mtume akazifanyia tawil, akaziingiza katika sala kuonesha kwamba tudumu na masala haya, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Istighfari udumu katika muda wako wote, udumu nazo. Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna wa lahul hamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhirun. Hizi nyakati zote za sala zimetajwa kwamba tudumu nazo dhikr na tasbih, hakika tutaweza kufaulu na kufanikiwa. Mwenyezi Mungu atujalie taufik na atujalie baraka. Niliona nisitoke nje ya maudhui ya shekhe, tuongezee kidogo katika mengi na mazuri yaliyosemwa kwamba kwa wale wagonjwa waliopoteza afya mwilini, tudumu sana na istighfar. Mwenyezi Mungu atatujalia kheri. Tuishie hapa insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum.